Ya 3. Nimekwambia na vitu viwili vya kufundisha, kwa hiyo nitaenda haraka haraka, ndio maana nimetangulia kutaja hiyo vitu vya msingi, ili pia kama unaandika uviandike vizuri, uviandike vizuri, uviandike vizuri. Itaanzia mstari wa kwanza, ila naotaka uangalie kuanzia mstari ule wa 7. Biblia inasema, siku zile aliondoka Yohane Mbatizaji akihubiri katika nyika ya Uyahudi na kusema, tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Kwa sababu hiyo ndiye aliyenenwa na nabii Isaya akisema, sauti ya mtu aliaye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Mstari wa 4 anasema, naye Yohane mwenyewe alikuwa na vazi lake la singa na ngamia na mshipi wa ngozi kiunoni mwake. Asema na chakula chake kilikuwa nzige na asali ya mwitu. Asema ndipo walipomwendea Yerusalemu. Angalia pale mstari wa 5. Asema ndipo walipomwendea Yerusalemu na Uyahudi wote na nchi zote za kando kando ya Yordani. Asema naye akawabatiza katika mto Yordani, huku wakiziungama dhambi zao. Namba moja, kwanza unakiri, unaungama dhambi zako, unaomba toba mbele za Mungu. Mstari wa 7 anasema hata alipoona wengi miongoni mwa Mafarisayo na Masadukayo wakiujia ubatizo wake, aliwaambia, enyi wazao wa nyoka, ni nani aliyewaonya ninyi kuikimbia hasira itakayokuja? Basi zaeni matunda yapasayo toba, wala msiwaze mioyoni mwenu ya kwamba tunaye baba ndiye Ibrahimu. Kwa maana nawaambia ya kwamba Mungu aweza katika mawe haya kumuinulia Ibrahimu watoto. Alafu kule chini anasema na shoka limekwisha kuwekwa penye mashina. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa angalia kitu ambacho alikuwa anakifanya Yohana wakati anaendelea kubatiza wale waliotubu. Anawaambia tubuni na kuiamini Injili. Moja, ubatizo ni ishara ya watu waliotubu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ishara ya watu wanaoiamini Injili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanaoiamini Injili kuwa ni uwezo wa Mungu unaoleta wokovu. Hao ndio wanaoweza kubatizwa. Ni uwezo wa Mungu unaweza kuleta wokovu kwenye uchumi, kwenye ndoa, kwenye biashara, kwenye elimu. Wanawake wanaamini kuwa huu ni uwezo wa Mungu. Popote ninapopita, iwe ni afya yangu ilikuwa haipo itakuwepo, iwe ni biashara yangu ilikuwa haiendi itaenda, iwe ni watoto wangu walikuwa wanafeli watafaulu, iwe ilikuwa tunakataliwa tutakubalika, kwa sababu Injili ni uwezo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana maandiko anaposema tubuni na kuiamini Injili, wakati anaendelea kuwabatiza, wakaja Mafarisayo na Masadukayo, nao wakaujia ubatizo wa kwake wakiwa wanataka kubatizwa. Wakati wanaenda kubatizwa, Yohana akageuka akasema, enyi wazao wa nyoka. Walitaka kubatizwa kabla hawajakiri, walitaka kubatizwa kabla hawajaamini kuwa Yesu ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Walitaka kubatizwa kabla hawajaomba toba. Wanafikiri kwa Bwana unakwenda kama kwa mganga wa kienyeji, unapatiwa tu mizizi kwa sababu una pesa, unapatiwa tu vitu fulani kwa sababu una vitu unavyoweza kumpatia. Lakini ilipofika wakati walipofika kwa ajili ya kuhitaji kubatizwa, akawaambia, enyi wazao wa nyoka, ni nani aliyewaonya ninyi kuikimbia hasira ya Bwana? Kwa sababu wamebaki kule kule, lakini wanataka kukimbia kisasi cha Bwana. Wamebaki kwenye maisha yale yale, lakini wanataka kukimbia kisasi cha Bwana. Na ndio maana nimekuambia siwezi kupeleka Yordani kama tabia yako haijabadilika, kama bado hujaweza kugeuka, manake ubatizo unakuwa haupo, kwa sababu ubatizo itakwenda kukuogesha, utakuwa umeoga. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utakuwa umeoga lakini haujabatizwa.
Amen.
Utakuwa umeingizwa kwenye maji lakini haujabatizwa. Na ndio maana hao walipoenda akasema, ni nani aliyewaonya ninyi kuikimbia hasira ya Bwana? Enendeni mkakiri ndipo mbatizwe. Manake ukiri unakupatia haki ya kubatizwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini toba inakupatia haki ya kubatizwa. Sasa kama mtu hawezi kushuka, hana sifa za kubatizwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sifa za Na ndio maana Yohana alipoangalia akaona bado wana tabia zile zile za nyoka walikotokea, wana tabia zile zile za walikotokea. Hawataki kunyenyekea mbele za Bwana, hawataki kushuka mbele za Bwana. Kama huwezi kushuka mbele za Bwana ili Bwana kuongoze, ili Bwana kutawale, hauna sifa za kubatizwa. Utabatizwa kwenye dini huko, kwenye dini huko hata ukiwa mlevi unabatizwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwenye dini huko hata ukiwa mzinzi unabatizwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Lakini sio mbele za Bwana, kwa sababu lazima ujue unachokwenda kupokea ni kitu cha thamani. Unakwenda kuwa sehemu ya watu ambao wanatakiwa kusikia mbingu zinaposema. Unakuwa sehemu ya watu ambao wanaishi na roho inayoishi kwa Bwana. Ndio maana napozungumza kwa habari ya ubatizo, ni nafasi ya mpya kabisa ya kuishi na roho nyingine ambayo hukuipata kwa baba yako, ambayo hukuipata kwa mama yako, ambayo huwezi kuipata kwa mjomba wako. Hii ni roho nyingine kabisa ambayo itakutofautisha na wao, ambayo itakutenga na maisha yao, ambayo itakutenga na maagano yao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Na ndio maana hapa jioni ya leo Yesu alipobatizwa, ukisoma ile sura ya 4, sitaki nisome kwanza kwa sababu nina vitu vingi, nimekwambia na vitu vingi vya kufundisha kwa habari ya agano la ushirika wa meza ya Bwana, lakini kwa habari ya ubatizo. Ukisoma ile sura ya 4, maandiko yanasema Yesu alipobatizwa alipandishwa na Roho nyikani. Manake wakati ule alikuwa hapandishwi na Roho, lakini baada ya kubatizwa manake alianza kwenda kwa Roho anavyotaka, sio kwa mawazo yake anavyotaka. Alianza kwenda kwa ufahamu wa Roho, haendi kwa ufahamu wa wanadamu tena, haendi kwa fikra za kwake tena, haendi kwa namna aliyofundishwa tena, anakwenda kwa namna ya Roho anavyotaka. Na ndio maana unapokuwa umebatizwa, umezaliwa upya, nafasi ya Roho Mtakatifu kuingia ndani yako inapatikana. Wakati imepatikana sasa, hapo unaweza kuendeshwa, unaweza kuendeshwa.
Yes.
Na ndio maana sema akaongozwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Siwezi kukufungulia mbingu nikukutanishe na shetani wakati huwezi kumshinda. Maisha yako wenyewe tu yamekushinda, ufahamu wako wenyewe tu umegoma kutoa mawazo, kutoa maamuzi, umeshindwa kujitolea maamuzi, kuchagua kilicho chema au kibaya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama mimi hujaweza kunitii unayoniona, je, Mungu utamtii? Mungu utamtii? Mungu utamtii? Na ndio maana nilisema wale wanaotaka kubatizwa wahudhurie, niweze kuwafundisha kwanza, kwa sababu nakokupeleka maanake nakwenda kukukutanisha na shetani live. Nilikwambia hivi, anayejaribiwa na shetani ni yule mwenye roho ya Mungu. Wewe hata roho ya Mungu hauna, hujawahi kumsikia akisema. Unasema majaribu, majaribu gani haya? Sema tamaa yako inakujaribu. Tamaa yako inakujaribu. Tamaa yako inakuendesha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Ndio maana maandiko yanaposema Yesu akaongozwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi, ni muda wa kukutanishwa na Ibilisi, lakini ni muda wa kuingia kazini, sio muda wa kulala.
Amen.
Muda wa kuingia kazini. Kwa hiyo sikubatizi ili ubaki tu na mimi baba yako hapa. Mimi nataka nikija hapa nisikie shuhuda. Uliinua kiwete, ulimwombea mtu akapona kule, kuna watu walikuwa wafanikiwi, uliomba nao wakafanikiwa. Ndicho ninachotaka nikisikie. Sio nakubatiza afu nabaki tu na baba. Ngoja nifundishe fundishe kwanza, nikueleze ukweli. Yule Mgerasi mwenye mapepo 2000 atakwenda kutushtaki. Kwa sababu maandiko yanasema siku aliyotolewa mapepo akasema, Bwana nitakufuata kokote uendako. Akamwambia, nenda kwa wahubiri watu wa kweli mambo ambayo Bwana amekutendea. Maandiko yanasema akaanza kuhubiri tangu Dekapoli. Kwa hiyo alianza kuchapa injili, amekutana na Yesu siku moja, lakini kile alichokiona, kile alichokisikia ndio kilikuwa ishara, ndio kilikuwa utendaji wake. Wengine Roho Mungu atakuongezea huko huko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Usisubiri mpaka uive, usisubiri mpaka uende chuo cha Biblia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu ni zaidi ya chuo cha Biblia.
Amen.
Roho Mtakatifu ni zaidi ya chuo cha Biblia. Na ndio maana chuo cha Biblia hawakufundishi kiroho, wanakufundisha vitu vya kawaida kabisa. Na rohoni utakutana naye mwenye roho, rohoni utakutana naye.
Lakini mtu ambaye haujabadilika ni mtu ambaye unaziishi tabia zako zile zile, kwa sababu huwezi kukutana na Mungu, ila nitakuwa nimekuongezea maumivu, kwa sababu nitakuwa nimekubadilisha mfumo wa majaribu utakayokutana nao, nitakuwa nimekubadilishia mfumo wa wapinzani wako.